Kafara, sidhani kama wanaelewa how deep kafara is. Sasa leo nataka nikueleweshe kwa sababu kafara sio kutoa, sio kuchinja kitu, kafara ziko kwa za aina nyingi nyingi, na hii video itakufungua sana. Naomba utambue kitu kimoja. Kila makundi ya watu katika jamii yana hofu tofauti tofauti. Kwa mfano, matajiri wana hofu zao, maskini wana hofu zao, kila mtu ana hofu zake, lakini kila hilo kundi huwa lina hofu common. Kwa mfano tena, matajiri hofu yao kubwa huwa ni kupoteza. Yaani mtu aliyefanikiwa ana hofu kubwa sana kupoteza kila alichokitafuta kwa muda mrefu na kukipata. Ndio maana tajiri hashindwi kukupoteza wewe kama utaingia kwenye njia zake kutaka kumpoteza au kumrudisha nyuma. Sijui unaelewa? Kwa sababu the more unavyozidi kufanikiwa, the more unakuwa attached na yale mafanikio yako. The more unavyojitafutia kitu, the more unakuwa attached na kile kitu. Ina maana unatengeneza identity kwenye kile kitu ulichokitengeneza. Little by little watu watajua kwamba huyu identity yake kwenye biashara zake au kwenye watoto wake au kwenye ndoa yake, because wanaona jinsi gani unajitoa kui-protect hiyo ndoa. Nataka niwape kidogo kidogo ili muelewe point ya kafara iko wapi, nitakusaidia vipi kupiga hatua. Sawa. Let's say wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Sawa? Mfanyabiashara mkubwa, umeanza chini, umeanza kidogo kidogo, umepambana, umepata hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Na ukumbuke katika kupanda kuna kushuka. Hizo ni sheria za ulimwengu, nishafundisha sana. Lazima ukishaona umepata kitu, jua kuna kukosa. Tofauti tu ya tajiri, kukosa kwake huwa ni tofauti na maskini. Yaani kukosa kwa tajiri unakuta bado ni kupata kwa maskini, si ndivyo? Sasa huyu aliyeanzisha biashara, hofu yake kubwa ni kupoteza ile biashara yake. Either anajua au ajui, lakini hofu yake kubwa ni kuamka asubuhi na kujikuta yeye sio mfanyabiashara. Kuamka asubuhi na kukuta maduka yake yamefungwa. Kuamka asubuhi na kukuta wateja wamemgeuka. Hiyo ni hofu yake kubwa. And you know what? Muda wote ambao una operate kwenye hofu, ndivyo hivyo hivyo unavyo vuta uko kwenye frequency ya chini sana. Hata kama una hela, hata kama lakini bado una operate kwenye frequency ya chini, ina maana utaletwa situation zote ambazo ziko kwa ajili ya kukuchallenge, sio kwa ajili ya kukusaidia. Sasa nataka ujue kwamba muda wote ambao una hofu ile ya kupoteza ni ego. Ego yako ndo inaongea. You can't see yourself bila hiyo biashara. You can't see yourself bila hela. Si ndivyo? Yaani ukianza mimi nirudi kuwa maskini, yani ego inakataa kwa sababu hiyo ni identity ambayo umejitengenezea wewe na watu wameshakutengenezea hivyo. Kwa hiyo mtu akitaka kukuattack, akitaka kukuangusha, anajua wapi ya kuangusha kwa sababu anajua wewe weakness yako ipo kwenye biashara zako. Kwa mtu ambaye si mnaonaga, angalieni mtandaoni watu huko wanasema mtu ana uwezo, niona Dimples kapost, mtu ana uwezo wa kutengeneza fake account, sawa? Akaenda kuandika comment kwenye page ya wauza biashara akasema nilikuja kununua vipodozi vyako vimenikataa. That to show you how much watu wanaweza kwenda kwa ajili ya kukuharibia, kwa sababu anajua biashara yako ndo kila kitu. Mkiona sauti yangu inatetemeka, that's when you know I'm convicted. That, yani namaanisha ninachokisema. Sasa kwa sababu watu wanajua hiyo ndio weakness yako, they will go extra miles kuhakikisha unaanguka kweli kweli. Kwa sababu nature ilivyo, utaanguka. Kuna sehemu utaanguka, utapanda, utaanguka. Kwa hiyo watu, external forces zitatumika kukuangusha wewe, na zikikuangusha ukiwa hujajipanga, ukiwa hujui how these issues zinavyofanya kazi, utaanguka ukiwa hujajipanga. Kwa hiyo utashindwa jinsi ya kuinuka vizuri. Ndio maana unakuta mtu ameanguka alafu ameshindwa kuinuka tena. Alikuwa na hela akapoteza, hajazipata tena, kwa sababu external forces zilimkuta akiwa hajajiandaa na hakufanya sacrifice, hakufanya kafara ya kujisaidia. Kwa huyo mtu mwenye biashara, tunamtumia mtu mwenye biashara ndo mfano. Huyo mtu mwenye biashara, attacks anaweza kuzipokea ni watu kutengeneza labda hivyo fake comments, ni watu kuhakikisha biashara yake inayumba, yani ni watu kumpoke tu kwenye biashara kwa namna moja au nyingine ili aanguke. Sasa huyo mfanya biashara kama hajui, external forces zitamwangusha kweli, kwa sababu nature itafanya kazi na kwenye kuamka atashindwa. Now here's the best part. Ni kabla sijaambia best part. Since unajua hichi kitu huwezi kukiepuka, since unajua watu hawawezi kuacha kukuattack, since unajua watu ukishakuwa juu kushuka, since unalijua hilo swala, naomba utengeneze kitu kinachoitwa humiliation ritual. I hope umekisikia. Lakini hii humiliation ritual ni sacrifice. Humiliation ritual inamaanisha ni kujitengenezea anguko lako kabla watu wengine au situations zingine hazija kuangusha. Yani ni kujiua Kabla mtu mwingine haja kujua. Yani you have to create that ili uwe the most powerful to the point hakuna mtu anaweza kuja kukuangusha kwa sababu wewe tayari ushajiangusha na ukajiinua. Do I make sense? Yani mtu mwingine haja kujua. Yani you have to create that ili uwe the most powerful to the point hakuna mtu anaweza kuja kukuangusha kwa sababu wewe tayari ushajiangusha na ukajiinua. Do I make sense? Yani kama umesha outdo the law, nothing can ever stop you. Yani wewe umeshajiangusha na ukajua jinsi ya kujiinua. Tunarudi kwenye mfano wa mfanyabiashara ili uelewe. Huyu mfanyabiashara kitu ambacho anaweza kakifanya kama sacrifice ili auwe ile ego na ile identity aliyoiweka kwenye biashara yake, ili awe detached na hayo matokeo ya nje, anachotakiwa kufanya ni kutengeneza scenario hiyo biashara iwe imekufa. Sio lazima iwe imekufa in reality, yani apitie same process au feelings angeweza kuzipitia muda ambao external forces zingekuja kumfanya akapoteza hiyo biashara. Kwa mfano, anaweza akaamua mwezi mzima asifanye kazi, akafunga maduka yake. Ule mwezi mzima kuna mambo mengi yanapita, watu wengi mna limiting beliefs. Unaweza kusema, "Hey, nitapata wapi hela?" Wakati una huyo mtu unakuta ana hela ya kumsaidia kuishi kwa muda huo ambao hafanyi kazi. Anajiuliza, hivi huu muda ambao sifanyi kazi, wateja wangu si nitawapoteza? I want you to pay attention. Fikra gani zinakuja ule muda ambao hauko in control na biashara yako? Because hapo ni ego inakuwa crushed, hapo ni identity yako, hapo ni ule muda ambao watu watasema huyu alikuwa anajidai na biashara yake, biashara yake imekufa. Hapo pay attention how unakuwa shattered. Ile identity ya kwamba wewe ni mfanyabiashara maarufu, wewe ni mfanyabiashara successful inakufa. People see you as a loser. That watu wengi hawawezi kupitia hiyo process kwa sababu it's very uncomfortable na ego haikubali. Haikubali. Kwa jitengeneze scenario, funga maduka. Waambie watu mimi sasa hivi sifanyi kazi. Wape watu wanachokitaka kwa sababu watu wanataka uanguke. Wape watu wanachokitaka. Watu wanataka ufanikiwe lakini sio at that level. Ukishasoma tu niko kwenye situation gani na lazima hii vision yangu ife ili vision kubwa ije. Wape watu wanachokitaka. Watu wanataka uanguke kibiashara. Jiangushe, jiangushe wewe, afu jiinue. Ili mtu mwingine atakuja kukuangushaje, tayari ushajiangusha. Funga maduka, alafu pay attention pale. Because I'm telling you, muda ule ambao unafikiria nitapata tena wateja ni scarcity mindset. Kwa hiyo unaweza kawa unapambana kutafuta hela lakini bado una scarcity mindset. Money is energy. Na hela itakuwa haitoshi kama una scarcity mindset. Kwa ule muda ndio wa kujifanyia kazi. Sit with your uncomfortable demons. Pale, sijui ni demons, sijui ni demons, mtajua. Pale inavouma itakuchoma. Umezoea kuwa in control, umezoea kupiga simu, umezoea wateja kukutafuta, umezoea kila kitu ni it revolves around you. That ego crashes. That ego now crashes, umebaki mtupu. Unajisikiaje? Because from then ukija kuinuka, I wish hichi kitu ndio ningekuwa nakisikia for the first time. Tengeneza kifo chako, tengeneza msiba wako, tengeneza kufufuka kwako. 3 steps. Nobody will ever do that for you ever again. Tengeneza hiyo foundation. Tengeneza kuwa okay na kupata na kukosa. Kwa sababu ukikosa sana kupata kwako patakuwa pia sana. I hope you know that. Kwa hiyo this is to say that hiyo ndiyo sacrifice nilikuwa nasema, hiyo ndiyo kafara. Lazima ufanye kafara ya kujiua wewe wa zamani ili wewe mpya ufe. Na tukiwa tunasema kujiua wa zamani hatumaanishi kuongea tu. Yani you must go through that. Kifo kinauma. Unakijua kifo kinavyo, go through it. Isikie inavyopenya mpaka kwenye moyo. Alafu amka. Utaniambia kama utaamka yule yule wa zamani ambao unahofia mteja asipokuja biashara yako imekufa. You are like no, asipokuja atakuja kesho. Because that's the spirit unaotakiwa kuwa nayo ili upande juu. Ndio maana makampuni makubwa, fuatilia, so many, the writings are on the walls. Makampuni makubwa lazima yanaanzishwa, afu yanaanguka, afu yanaanguka. What? The class is dismissed. Goodbye.